Nzuri ambayo imekupendeza, tukaweze Bwana kuzungumza maneno yako. Tunaomba Bwana kazidi Bwana kutujaza na nguvu zako, katupe Bwana neema yako na uweza wako Bwana wa ajabu, kaweze Bwana kutuongoza. Tuko Bwana mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza maneno yako. Tunaomba Bwana mwongozo wako daima Bwana ukazidi kudumu kwetu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya haki na utakatifu wako. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya upendeleo wako. Ee Bwana, upate Bwana kwa pamoja nasi katika wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natumai ya kwamba wewe umzima afya na neema ya Mungu inazidi kukufunika. Ninakujia na title inayosema ya kwamba umuhimu wa kumpa Yesu maisha yako. Umuhimu wa kumpa Yesu maisha yako ayaongoze. Ninazungumzia kwa habari ya umuhimu kwa sababu ninajua wapo watu ambao hawajui umuhimu. Kwa hiyo ninapozungumzia kwa habari ya umuhimu huo, ninatamani hata wale ambao hawajafanya maamuzi ya kuokoka ama ya kumpa Yesu maisha wakaelewa ya kwamba zinaweza zikawa faida mbili tatu ambazo zinaweza zikawepo baada ya mtu huyo kufanya maamuzi ya maisha yake kuwa yanaongozwa na Yesu. Natamani uelewe ya kwamba duniani jambo ambalo watu wengi hawajui ni kwamba maisha ya kila kiumbe unayemuona nyuma yake yanaongozwa na roho mbili tu. Aidha nyuma kuna roho kutoka kwa Mungu, aidha nyuma kuna roho kutoka kwa Shetani. Mwanadamu ni roho ambayo haina nguvu mpaka iwezeshwe na roho nyingine. Yaani mwanadamu ni roho ambayo inaweza ikafanya vitu vingi, lakini mpaka itakapowezeshwa na roho mojawapo wa hizi ambazo nimekwambia hapa. Aidha roho kutoka kwa Shetani, aidha roho kutoka kwa Mungu. Na jambo ambalo ningetamani ufahamu ni kwamba asilimia karibia 80 ya watu wamevamiwa na roho hasi, na ndio maana tunaona maovu yanazidi kuendelea na kuongezeka duniani, na hakuna mtu anayeona kwamba ni jambo la hatari. Sasa hivi wanadamu kuishi maisha ya dhambi inakuwa kama vile ni sehemu ya haki yao. Yaani unapomkataza mtu usifanye dhambi ni kama vile unamnyima haki yake ya msingi. Sasa hii ni kwa nini? Hii ni kwa sababu roho ambayo inatumika nyuma ya hawa viumbe asilimia kubwa inakuwa ni roho hasi. Sasa kitu ambacho nataka ukifikirie sana wakati ninapoendelea kuzungumza title hii, nataka uangalie nyuma yako, unaongozwa na roho gani? Na ni jambo tu jepesi kujua nini ambacho kinachokuongoza nyuma. Angalia maisha yako ya kila siku, angalia matendo yako ya kila siku. Unaongozwa na roho ya nani? Unaongozwa na roho gani? Mimi nikusihi sana ya kwamba usiwe kiumbe ambaye hujielewi kiasi kwamba unajua kuna wale wengine wanasema mimi naishi tu kawaida. Hapana, mimi ninaamini ya kwamba hata kama uwe uendagi kanisani, unasema vya kanisa kanisa ni vya kijinga kijinga, lakini nina uhakika kuna jambo tu ambalo lazima uwe yani kuna jambo ambalo lazima uwe umeangukia eko sana. Yaani una jambo lako ambalo huwezi ukapitisha siku mbili tatu hujalifanya. Sasa hilo jambo ambalo unaliona kama vile kwako ni sehemu ya ibada, hilo jambo ni nani yuko nyuma yake? Haya ndiyo ambayo nataka mimi na ninyi leo tuende katika tafakari hiyo.
Ni kweli unaweza ukajichagulia kuishi maisha ambayo unapenda kuishi, lakini lazima uelewe kila maisha ambayo utakayochagua kuishi ni aidha nyuma yake umeongozwa na Mungu ama nyuma yake umeongozwa na shetani. Sasa lazima uelewe ya kwamba hata huyu Mungu hata huyu shetani aaje tu na kukuvamia mpaka utakapofungua moyo, mpaka utakapofungua mlango. Usione watu wanaishi maisha ya dhambi sana ukazani tu kwamba tu shetani aliwaonea. Alikuja kwao wakampa kwanza nafasi, alafu sasa akawaonea. Haanzi tu kuvamia, anaanza kwanza kutaka nafasi. Hata Roho Mtakatifu wa Mungu anapokuja ndani mwako haaji tu hivi mpaka utakapofungua mlango, utakapomwamini, utakapomtii Mungu, hapo ndo anakuja sasa. Shetani naye pia vivyo hivyo, utakapofungua mlango, utakapoamua pia kumtii, anakuja na kuweka makao ndani mwako. Sasa kitu ambacho nataka tuendelee nacho hapa, nataka tu nikuoneshe hizi roho mbili ni gani. Jambo la kwanza ambalo nataka nikuoneshe ni roho chafu ama roho ya uasi. Roho chafu na roho ya uasi ndizo ambazo asilimia kubwa zinafanya kazi ndani ya watu ili kuwafanya waishi kinyume na Mungu. Roho hasi ama roho chafu ni nini? Ni nguvu ambayo inatokana na shetani ambayo inakaa ndani ya mwanadamu ili kumfanya mwanadamu asiyaishi mapenzi ya Mungu. Roho hasi ama roho chafu ni roho ambayo ni nguvu ambayo inakaa ndani ya mwanadamu na inaanza kumwendesha mwanadamu huyo ili asije kamwe akayafanya mapenzi ya Mungu. Kwa lugha nyepesi naweza nikaipa mimi jina ya roho inayowateka wanadamu. Inafunga fikra za wanadamu ili wanadamu wasijue nini kiwapasacho kutenda. Naomba nikusomea andiko hili ili ninapoendelea na tafakari hii twende pamoja. Warumi sura yake ya kwanza, sura yake ya pili mstari wa kwanza na mbili. Anasema kwa hiyo Warumi sura yake ya ni Warumi sura yake ya ngapi? Warumi sura yake ya 8. Andiko moja hapa ambalo natakiwa nilipate haraka. Waefeso sura yake ya pili. Yes, Waefeso sura yake ya pili na mstari wake wa kwanza na mbili anasema, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuzifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata. Nataka mwanze kuona hapa, na kwa kumfuata. Ukisikia maandiko yanasema kwa kumfuata, hii inamaanisha jambo fulani. Kuna mtu anafuatwa hapa. Sasa anasema na kwa kumfuata, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Nataka uone Mtume Paulo anapoanza kuandikia Waefeso, anaanza kwanza kuambia ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Anachotaka kuambia, haya makosa na dhambi mlizitenda kwa sababu mlikuwa mnaifuata kawaida ya ulimwengu huu, na mlikuwa pia mnamfuata mfalme wa uwezo wa anga. Kumbuka, shetani anaitwa mungu wa ulimwengu huu. Kwa hiyo watu, shetani anawapossess watu, anawaingia watu na anaanza kuwaendesha kuwa wakosaji na kuwa wadhambi. Ndio maana mimi hata kama ninapokuona unaishi maisha ambayo unayaishi, ninajua umevamiwa, lakini katika ukawaida wako huyo sio wewe. Na hata siku ambayo utakuja kujielewa hayo maisha ambayo ulikuwa unayaishi, utakuja sana kujilaumu. Kwa nini? Ninajua mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu hawezi akaishi kinyume na Mungu.
Jambo ambalo nataka uwe nalo tuna uhakika ni kwamba mtu unapokuwa anakosea, asilimia kubwa unakuwa hujui unakosea. Huwezi ukaamini, mimi ambaye nimesimama leo hapa kukuhubiri injili hii, nilikuwa pia mtu ambaye nilikuwa nimevamiwa vibaya na huyu roho wa uasi ama roho mchafu, na ametutumikisha kwa muda, lakini kwa neema ya Mungu tumeweza kutoka. Nataka nikuoneshe nini hapa. Ninachotaka ukae nacho akilini ni kwamba huyu roho wa uasi anafanya kazi ya kuwateka wanadamu na anawateka fikra zao. Maandiko yanasema kwamba shetani amewafunga fikra zao isiwazukie nuru ya injili. Kwa hiyo anachokifanya huyu roho wa uchafu, anafunga akili za watu. Ndio maana unaweza ukakuta una tabia mbaya hapo, lakini ukishauriwa hasira inakupanda, unamchukia anayekushauri. Mama yako anakuelekeza hiki, hautaki kusikia. Mwanangu hebu tulia, mwanangu hebu fanya hiki, lakini hutaki kuelewa. Kwa nini? Shetani anakuteka mateka na anatia kitu hasira na kujiona uko sawa ndani mwako, mpaka hapo utakaposhauriwa auoni ule kwamba ni ushauri, unaona kama vile ni chuki, unaona kama vile ni kupiganishwa. Wewe jua tu ukifikia kwenye kiwango hicho, ujue umeshavamiwa. Ndio maana mimi always naambiaga watu, mimi ukinizomea sikulaumu kwanza uliyenizomea. Ninaanza kwanza kujiangalia kwa nini mimi nizomewe. Nikijikuta sasa sina na shida, ndo sasa namfuata sasa aliyenizomea, kwa nini umenizomea? Lakini sio tu unanizomea na hapo hapo naanza tu kukulaumu, mimi sio huyo, mimi sio huyo. Na ukiona mtu lolote lile ambalo likifanyika kwa upande wako, au unaanza ni vita ni nini, ujue tu uko possessed, kuna roho imekuvamia. Kwa hiyo huyu roho chafu anafanya kazi ya kuwateka wanadamu na kuwafunga fikra zao ili wakae chini ya leadership ama chini ya uongozi wa nguvu za giza zikazidi kuwatumia ili kumzalia shetani mazao. Ndio maana unakuta kuna watu wanaishi tu kwenye maisha ya dhambi na hawastuki, hawaogopi. Rose Muhando akaimba kwamba unaelekea kuzimu na moyoni hauoni mashaka. Hii ni kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ambayo imefunga fahamu zao. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikusomee ile andiko hapa, Wakorintho wa pili 4:4. Ngoja nianzie 3. Korinto wa pili 4. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwao hao wanaopotea. Sikia, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao, wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo Yesu aliye sura ya Mungu. Unakuja kuangalia kuna utekwaji wa fikra na ange. Sikia, jambo moja ambalo Waafrika wengi tunasemaga, tumesema sasa hivi Waafrika tumetekwa kifikra, na hakuna vita mbaya kama vita ya akili. Nataka nikwambie, bora mtu akufanyie lingine lolote asikuharibu akili. Kuna baadhi ya makosa ukiyafanya Marekani wanakupa vidonge fulani hivi vinakuchafua akili, unabaki kichaa. Sasa shetani pia anachokifanya, anateka fikra za watu. Hizi fikra zako anapoziteka, unakuwa hata ukisikia injili batoke kule habana chochote. Maandiko yanasema kwamba ambao ndani yao Mungu wa dunia hii ameziteka fikra zao. Kwa hiyo kuna watu ambao wametekwa fikra, ndio maana hawaambiliki. Unaweza kumwambia ndugu, hapana. Ndio maana mpaka sasa kuna wanadamu ambao hata wanyama wanawashinda akili. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Ninachomaanisha ni hiki: hauwezi ukaona mnyama mbuzi mwanaume akampanda mbuzi mwanaume mwingine, lakini leo wanadamu hawayafanyi.
Ni kwa nini? Fikra zimefungwa kiasi kwamba hujui nini ambacho ni chema na nini ambacho ni kibaya. Sasa hii ndiyo hatari tulionayo. Hii ndiyo hatari ya kuvamiwa na hizi roho. Na zinapokuteka zinahakikisha zinakutumikisha, zinahakikisha mpaka umekuwa sugu. Jionee huruma. Angalia miaka ambayo umekaa kwenye mateso. Angalia miaka ambayo umekaa kwenye dhambi. Umetaka kupiga hatua ya maisha, haiwezekani kwa sababu kuna fikra zako ambazo zimefungwa. Nitaenda kukuombea leo na Mungu atakutendea kazi tu. Nasoma kitabu cha Warumi. Warumi sura yake ya 7 mstari wake wa 18 mpaka 24. Maandiko yanasema hivi: kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Nataka uanze kwanza kuona hii statement hii. Anasema ninajua ndani yangu, ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu halikai lililo jema lolote. Ingawa ninaweza nikapenda kulifanya lililo jema, ninaweza nikapenda kuwasaidia watu, ninaweza nikapenda kuomba, ninaweza nikapenda kuto kufanya dhambi, lakini siwezi. Ndivyo watu wengi mlivyo, mnatamani na mimi siku moja angalau, na mimi siku moja, lakini makamba ya shetani. Wamwito wangangile na mikochi ya lowaya tulolo nale chile shamonine ungangula ngena chile na tata changangola mmekangoe. Kwa hiyo shetani anapokufunga kamba anahakikisha upati msaada, lakini leo nakuhakikishia kwa nguvu ya Yesu utakwenda kupata msaada. Weka tu moyo wako hapa, nisikilize kwa dakika hizi chache. Anasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Nataka nikwambie ndugu yangu, hakuna mtu anayetenda dhambi anakuwa anafurahi. Hata mnaosemaga kwamba kuna utamu katika kuzini, na kuhakikishia baada ya kumaliza kuzini, umemaliza tu kuzini, kinachokujaga ndani, swali la kwanza, kwa nini nilifanya hivi? Na kuhakikishia mimi ambao unaniona hapa, nilizini na wengi, nilizini na wengi zaidi ya 40 na. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba baada ya kumaliza kuzini, Wamalaya wanasema baada ya kumaliza mlima, ukimaliza mlima umeshuka hivi, swali la kwanza ni kwa nini ninafanya? Na moja kwa moja unajiona kama vile value yako, thamani yako imeanza kushuka. Lakini nini hapa ambacho nataka tu niseme, uweze ukaelewa kwa sababu mateka. Lakini baadaye unapotenda jambo baya, ninajua ndani mwako kuna vitu ambavyo unajisikia, kwa nini nilifanya hivi? Kwa nini nimelewa tena? Kwa nini nimezini tena? Kwa nini na mimi nimeanza kupenda wanawake wenzangu? Kwa nini nimekuwa na kiburi hivi? Ninajua ndani mwako kuna ma question mark. Anasema ninajua ndani yangu, ninajua kwamba lililo jema, lile lililo jema lile ambalo liko ndani mwangu, lile ninalopenda kulitenda silitendi. Kwa sababu gani? Mateka wa dhambi. Sasa kwa maana, ngoja nishuke hapa. Basi kama vile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani mwangu. Unaona, hii roho inapokuvamia inaweka senta yake ndani mwako, ambapo kitakuwa ni kituo cha dhambi. Kwa hiyo hata kama ukijua kwamba mimi fulani ninatakiwa kwenda kumchukua mama kazini, lazima utadanganya, utasema leo sina mafuta, kumbe unakwenda kumwangalia mjane fulani. Kwa nini? Lililo jema unaliona, lakini ndani mwako Umeacha dhambi iweke makao, ambao sasa dhambi hiyo inaanza sasa kukuconduire, inaanza sasa kukuongoza. Anaendelea kusema, basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitatenda basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu. Nishakwambia siku zote akili ilinde sana, na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Question mark. Anasema anajaribu katika roho yake kutenda vema, lakini viungo vyake, mwili wangu, macho yangu, natamani tu nioneone badada ba mashepu, natamani tu nioneone sijui bagakso wako hivi, natamani wewe. Nataka nikwambie hivi, ni mateka tu umetekwa, hakuna lingine, hakuna lingine. Na unapotekwa mateka, kumbuka mtu anayekuteka mateka ana mambo mawili, aidha akutese na baadaye akuue. Uliza watekaji wanaotekanaga Tanzania na kwenye nchi zingine, uliza wanaotekwaga waga wanafanywa nini. Shetani anapokufanya mateka wa dhambi, ajenda yake ya kwanza anataka kwanza akutese na baadaye akuue. Kwa nini umekubali kutekwa? Kwa nini umekubali kuwa mateka wa dhambi? Kwa nini umekubali kuwa mateka wa dhambi? Kwa hiyo maisha yote mabaya ambayo watu wanaishi, maisha ya dhambi ambayo watu wanaishi, ni kwa sababu watu wametekwa pasina kujua. Watu wamekuwa watumwa wa dhambi pasipo kujua. Watu wamekuwa mateka wa shetani pasipo kujua. Na hata wewe ambapo unanisikia mahali hapa, kama tu ipo dhambi yoyote ambayo inakuonyesha kwenye maisha yako, inakuendesha katika maisha yako, wewe ni mateka wa dhambi hiyo. Yesu anataka afanye na wewe kazi. Yesu anataka akufungue. Yesu anataka aingie ndani mwako. Ndio maana nimekuambia umuhimu wa kumpa Yesu maisha yako ili ayaongoze. Hupo umuhimu wa kumpa Yesu maisha yako ili ayaongoze. Na yapo madhara ya kukubali shetani azidi kukuongoza. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo madhara ya kukubali kuwa mtumwa wa dhambi. Yapo madhara ya kukubali shetani akutumikishe. Kwa nini ukubali hasara wakati bado una macho ya kuona? Kwa nini ukubali hasara wakati neno la Mungu linakufikia kwa wakati sahihi? Kwa nini usifanye hatua? Hiyo dhambi ambayo unaitenda ulianza kuifanya lini? Imekufaidi nini? Hicho kiburi ulichonacho kimekufaidi nini mpaka sasa? Huo wizi ulionao umekufaidi nini mpaka sasa? Huo umalaya ulionao umekufaidi nini mpaka sasa? Huko kuvaa manguo yasiyo sitiri unakofanya kumekufaidi nini mpaka sasa? Leo watu wanazidiwa hata na wanyama. Hata ng'ombe anapotembea anaenda anajificha ficha huku nyuma. Wanadamu leo mnatamani mtembee uchi. Ile heshima tena ya mila za Kiafrika kwamba mtoto mwanamke hawezi akatembea hivi mbele ya wazazi, havipo. Mnachoita maendeleo kimeharibu maadili. Mnachoita wokovu wa Bwana naangalia moyo kimeharibu maana ya wokovu wa kweli wa neno la Mungu. Kwa sababu injili ni pamoja na maadili mema, ni pamoja na maadili na masafi. Sasa ngoja nikuoneshe hapa. Nimekuambia kuna roho mbili ambazo zinafanya kazi ndani ya mtu. Nimekuonesha mateka wa roho chafu ama roho ya shetani ambayo inatufanya kuwa watu wanaoishi maisha ya dhambi na ambao hatutaki kuambiwa kwa habari ya dhambi ambazo tunazifanya. Pointi ya pili hapa ni kwa habari ya roho wa Mungu ambaye anaweza akaja ndani mwako baada ya kumpa Yesu maisha yako. Ndio maana nimekuambia kuna umuhimu wa kumpa Yesu maisha yako. Kumpa Yesu maisha yako ni kitendo cha wewe kuamua kuachana na yote ambayo ulikuwa unayatenda na kumtaka Yesu aje ndani mwako na aweze kukuongoza. Yaani sio wewe tena utakayekuwa unaamua, bali ni ile roho ambayo Yesu ataitia ndani mwako ndiyo itakuwa na kuongoza katika kila hatua ya maisha yako. Anaitwa ni kiongozi wa kweli.
Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uelewe ya kwamba yapo maisha ambayo Mungu alikutaka uishi baada ya wewe kumwamini Yesu Kristo. Faida ya kwanza ya kumwamini Yesu Kristo, kwanza kabisa utakuwa umeondokana na hukumu ya milele, mauti, mateso, aibu. Niambie mimi na mademu wote wale, ningekuwa sijapostiwa uchi mimi hapa. Lakini kwa nini? Mungu alinihurumia, akaniita kwake, akanileta. Wazazi wengi wanakosa heshima. Unakuta baba mtu mzima, utaenda tu kuingia kwenye aibu. Leo si ajabu tena kukuta baba mtu mzima picha zake chafu ziko kwenye simu za watu. Huenda wengine ni watumishi wa Bwana na wengine ndio sababu mapresha yako mengi. Sasa dhambi haitakuacha na heshima, lakini leo nakuletea habari njema ya kwamba huyu Yesu ukimpa maisha yako anaweza kuondoa aibu yako, anaweza kuondoa mateso yako, ingawa utatakiwa kufanya gharama, lakini anaweza kukutoa katika hatia ambayo ungeenda kuingia ndani yake. Sasa ninachotaka tu niongee hapa ni nini? Nataka nisome kitabu hiki cha Matendo ya Mitume wakati naenda kumaliza. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 10. Matendo ya Mitume 10:35. Maandiko yanasema hivi: bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki atakubaliwa naye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililo enea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliyohubiri Yohana, habari za Yesu Mnazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Unaendelea. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Uyahudi na katika Yerusalema, ambayo walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa na kula pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kuwashuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio wafu na walio hai, wa walio hai na walio wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakinena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama na sisi. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa huko siku kadha wa kadha. Nataka uone tukio ambalo limetokea hapa. Watu wanashuhudiwa Kwa habari ya Yesu na jinsi Mungu alivyomtumia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kumwongoza katika njia zake. Baadaye Roho Mtakatifu akaja akakaa juu ya Yesu, akamwongoza Yesu. Yesu akapita huko na huko, akaanza kuhubiri habari ya mema, akaanza kutenda mema na kuwafungua wote walioonewa na Ibilisi. Alionewa na Ibilisi ni nani? Ni kama wewe hapo ulivyo mtumwa wa dhambi, ni uonevu wa Ibilisi. Yesu anataka aje ndani mwako akufungue na akuache uhuru. Yesu anataka aje ndani mwako akuongoze ili utokane katika njia za mauti. Njia ya dhambi ni njia ya mauti, ni njia ambayo itakupeleka pabaya, ni njia ambayo itakuletea mateso na aibu, ni njia ambayo itakuletea kufa kwa haraka. Mpokee Yesu, fungua moyo wako, acha dhambi, tubu. Maandiko yanasema kwamba huyu Yesu baada ya Petro kushuhudia, watu waliposikia, Roho Mtakatifu akaja akawajaza, wakaacha dhambi, wakaanza kunena kwa lugha, wakabatizwa, wakaendelea kufundishwa, wakawa miongoni mwa watu ambao walikuwa sehemu ya ufalme. Kwa nini asiwe wewe? Haya yalitokea kwa hawa ndugu zetu ambao walikuwa wako possessed na shetani, ambao walikuwa wametekwa na shetani. Kwa nini asiwe wewe leo? Kwa nini usiende mpaka kwa mchungaji wako Jumapili hii ama kesho umpigie simu umwambie, Pastor, mimi nilikuwa mtumwa wa dhambi, nimeamua kutubu, nimemsikiliza mchungaji Ulimwengu, ninataka nitubu. Kwa nini usifanye hatua? Na kuhakikishia Mungu yuko tayari kukupokea. Haijalishi una mizigo gani, haijalishi una dhambi gani, Mungu yuko tayari kukupokea. Unatakiwa tu kufungua moyo wako, unatakiwa tu kujioji ndani yako, unatakiwa tu kujijua kwamba wewe haukuumbwa kwa sababu uwe mtumwa wa shetani. Na shetani alivyo mjanja, anatumia gharama yoyote ili tu usijitambue. Hata hapa hivi ninapoongea, kuna roho inasema ndani mwako, achana naye, ndo wanavyosemaga hivyo, kumbe haujui. Mungu anataka kuponye na hatari ya kesho. Mungu anataka kuponye na hatari ya kesho. Jitahidi usimame, jitahidi utubu. Kama unataka piga simu. Baada ya kufika hapa, piga simu, sema mchungaji, nataka kutengeneza maisha yangu, nimeelewa ulichokiongea, nataka sasa nimpe Yesu maisha yangu. Yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukukubali, yuko tayari wewe, hata ukija na mizigo gani ataisafisha. Maandiko yanasema kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Usiangalie ukubwa wa makosa uliyofanya. Mimi niliua, mimi nilifanya hivi, mimi nilidanganya, mimi nilizini. Hapana. Kuna watu hapa tulizini, kama ni diploma labda tungekuwa nazo, kama ni vyeti vya kuzini labda tungekuwa navyo, lakini Yesu yote alitusafisha akatuondolea aibu. Maandiko yanasema yeye alikuja akayachukua mateso yetu na aibu zetu. Aibu ya dhambi yako haitaendelea tena kuwa hivyo. Alimadamu utaamua tu kugeuka, Yesu yupo tayari kukupokea. Alimadamu utaamua tu kuacha vyote, Yesu yuko tayari kukupokea. Mtafute mchungaji wako, nitafute kwenye simu, mtafute mtumishi yoyote ambaye unaona kwamba anaweza kukusaidia. Usingoje kesho. Maandiko yanasema saa ya wokovu ni sasa.